Mwaka 2019 dunia ilijikwaa, ilikutana na kitu siku hizi tunasema ilipigwa na kitu kizito kichwani chenye ncha kali. Hakuna ambaye aliwahi kufikiria kwamba kuna wakati ambapo dunia ingesimama, ndege zisingeruka, maisha yangebadilika kwa kitu kidogo tu kadude ambako hakaonekani kwa macho, kanaitwa kirusi cha corona. Mwaka 2019 dunia ndio ikaingia kwenye sekeseke hilo, ugonjwa ukaitwa UVIKO19 ama COVID-19 kutokana na huo mwaka wa 2019 ambapo ulianzia kule nchini China kama ambavyo tunaambiwa Wuhan. Sawa. And then baada ya hapo nchini Tanzania kisa cha kwanza tukapewa taarifa kutoka kwenye mamlaka husika ikiwa ni Machi 16 mwaka jana, mwaka 2020. Kutokea hapo nadhani wengi wetu ikiwemo mimi kiukweli nilikuwa nimefikiria kwamba ni mafua fulani ambayo tungepambana nayo ama dunia ingepambana nayo kwa mwezi mmoja, miezi miwili, mitatu labda maximum, tumemalizana nayo, maisha yanaendelea. Lakini utakubaliana na mimi kwamba vitu vingi sana vimebadilika, maisha yamebadilika, mfumo wa maisha jinsi tunavyoishi na kuinteract, mpaka salamu za sasa hivi zimebadilika na vitu vingine vingi sana kutokana na ugonjwa huu wa UVIKO19. Mimi nilidhani kwamba labda ndani ya mwezi, miezi miwili ama mitatu tungekuwa tumemalizana nalo. Sasa hivi nadhani tunaelekea mwaka wa tatu huo, umeona ndio tunakwenda huko, bado huyu jamaa tuko naye akiwa ameathiri vitu vingi sana. Watu wengi wakiwa wamepoteza maisha, wengine wakiwa wamepata madhara ya muda mrefu ya kiafya, biashara zikiwa pia zimeathirika na mtindo wa maisha, namna ambavyo tunaishi, vitu vingi pia vikiwa vimevurugika. Nikaona sio mbaya, kwa nini tusifanye kitu kidogo cha kuzungumza na wataalam ambao of course pia ni viongozi kutoka kwenye vyama vya kitaaluma, vyama vya afya ambavyo vimejikita kwenye eneo la afya, lakini pia na chama cha walimu Tanzania, ili kuweza kuona ni kwa namna gani ambavyo tunavyokwenda huko tutumie muda mfupi zaidi kama nchi kuweza kumalizana na huyu jamaa ikiwezekana, ili maisha yaweze kuendelea. Thank you so much for your time. Nimepata bahati kubwa sana, sio rahisi, ilinichukua muda mrefu kidogo kuwakusanya hawa viongozi kwa sababu wana majukumu makubwa na wanasimamia taasisi kubwa. Ukisikia hivi vyama vya kitaaluma ni vyama ambavyo vinafanya kazi kubwa sana nchi nzima, lakini wametenga muda wao, na niwashukuru pia Wizara ya Afya wakiwa wanashirikiana na wadau wa maendeleo ambao ni UNICEF pamoja na taasisi ya Benjamin William Mkapa ambao pia wamesaidia kuhakikisha kwamba session hii inatokea. Nimepata bahati kubwa sana ya kuwa naye Dina Mathamani. Thank you so much for your time. Dina yeye ni kaimu rais wa chama cha walimu Tanzania. Najua ulikuwa busy, nimekutafuta muda mrefu kidogo, safari ni nyingi katika kutimiza wajibu wako, lakini umetenga muda.
Asante, nashukuru sana.
Asante sana. Karibu sana Dina. Lakini pia kwenye session yetu ya leo tupo naye Steven Brown ambaye yeye ni afisa muuguzi lakini pia ni katibu mwenezi wa chama cha wauguzi Tanzania. Karibu sana Steven. Thank you so much pia for your time. Tunaye pia Yahaya Mnung'a, yeye ni rais wa chama cha wataalam wa maabara Tanzania. Karibu sana.
Asante sana.
Hivi hizi hamtumii mheshimiwa eh?
Sisi tunatumia mheshimiwa.
Unaweza kutumia pia.
Maana unaweza usipate chance nyingine tena.
Au unaweza kupata tabu hapo njiani ukianza na neno mheshimiwa.
Hapana.
Hivyo inabidi ianze rais, au unaweza kuweka kabisa mheshimiwa rais wa chama cha wataalamu wa maabara Tanzania.
Onyara ndogo.
Tunasema R ndogo.
Ara ndogo, lakini mheshimiwa inabaki pale pale.
Inabaki.
Maana hatujui lini tena tutarudi kwenye mheshimiwa.
Thank you so much for your time Yahaya.
Asante sana.
Tumebahatika pia kuwa naye Dr. Elisha Osati. Dr. Elisha najua inawezekana sio mgeni pia sana kwenye macho yako. Amekuwa akifanya kazi kubwa sana tangu UVIKO19 ilipoanza. Nadhani ni moja kati ya madaktari ambao wanafanya kazi nzuri sana ya kutumia muda wao kuelimisha kuhusiana na ugonjwa huu. Unajua umekuwa na mambo mengi, unabadilika badilika, kwa wataalamu nao wanajifunza wakati huo huo, na wakati huo inabidi pia watoe shule sisi kwetu wananchi wa kawaida. Kwa thank you so much for your time. Dr. Elisha Osati, yeye ni daktari bingwa wa magonjwa ya ndani, usiniulize ya nje ni yapi. Na rais mstaafu wa chama cha madaktari Tanzania inaitwa MAT. Thank you so much Dr. Elisha for your time. Tunaye pia Jafari B Lutavi ambaye yeye ni mkunga na katibu msaidizi wa chama cha wakunga Tanzania. Karibu Jafari.
Asante sana.
Yes. Pia tunaye Dr. Lilian ambaye Mnabwiru ambaye yeye ni katibu mkuu wa chama cha madaktari Tanzania. Kina dada oye. Watatutoa roho mwaka huu. Yeye pia ni bingwa wa magonjwa ya kina mama na masuala ya uzazi. Nadhani ukitazama hii panel, ndio maana nasema kuiweka pamoja ilikuwa ni shughuli, haikuwa kazi nyepesi. Na niendelee kuwashukuru pia Wizara ya Afya pamoja na Wadau wa maendeleo kwa maana UNICEF pamoja na taasisi ya Benjamin William Mkapa kwa kuwezesha pia hili. Unaweza ukaona timu tulionayo hapa, hawa ni watu ambao wanafanya kazi kubwa, wanasimamia hivi vyama ambavyo vina deal moja kwa moja na watu wa kule chini. Lengo kubwa ni kujadili masuala mawili matatu ambayo yanahusu ugonjwa huu wa UVIKO19, lakini pia tusaidie kupata ufafanuzi kiuhalisia kabisa. Mimi sitaki siasa, kiuhalisia kabisa tupate majibu ya vitu ambavyo sisi vinatutatiza kuhusiana na mapambano ya UVIKO19. Karibuni sana jamani.
Asante sana.
Mimi nadhani bila kupoteza muda, wote tuko hapa na tunajua kitu ambacho kimetuweka hapa. Mimi nadhani ningependa kuanza na Mwalimu Dina.
Asante.
Yes, kwa sababu kubwa moja nadhani kwanza unawakilisha kundi kubwa sana, kwa maana ya kwamba walimu ni watu ambao ni wengi kwa maana ya ukizungumzia yale makundi ya kitaaluma, na tukizungumzia pia vitu mbalimbali kama hatari na vitu kama hivyo, kwa sababu ya sababu nyingi ambazo zinahusika, ni watu ambao mnalengwa kwa sehemu kubwa.
Ndiyo. Sawa.
Kwanza tuanzie hapa Dina, tusaidie mwalimu. Kwanza wewe binafsi umechanja?
Mimi nimechanja.
Okay.
Nilichanja tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka huu.
Ndio.
Ndiyo.
Okay. Pamekuwa na maswali mengi sana ambayo watu wengi wanayauliza.
Ndiyo.
Nadhani pia hata kwenye upande unaweza ukatusaidia upande labda wa walimu, labda nao wamekuwa wakiuliza kwa maana ya wasiwasi wa kuchanja. Unaweza ukatusaidia kwanza wewe binafsi kabla ya kufanya maamuzi ya kuchanja, kuna wasiwasi ambao ulikuwa nao na nini kilifuta wasiwasi huo mpaka ukafanya maamuzi ya kuchanja? Lakini pia wakati huo tusaidie kwamba je, kwa walimu wengine bado kuna walimu ambao wana wasiwasi linapokuja swala pia la kuchanja?
Ndiyo. Mara kwanza na mimi nilikuwa na wasiwasi hasa kutokana na jinsi watu walivyokuwa wanaongea hapa na pale na kusema kwamba kuna madhara baada ya kuchanjwa. Kwa hiyo kila mtu alikuwa na wasiwasi kwa ujumla. Na wengine wakawa wanasema labda kuna lengo zaidi ya kuchanja na kadhalika. Lakini ukiangalia madhara ya COVID na ukiona watu walivyokuwa wanaugua na vifo vilivyokuwa vimeongezeka, mimi binafsi niliona kwamba ni vizuri nichanje, lakini pia niliendelea kuhamasisha na walimu wenzangu waweze kuchanja kwa sababu madhara ni makubwa kuliko jambo la kusikia tu bila kuwa na uhakika wa jambo lenyewe. Kwa hiyo sisi tuliona kwamba kuna madhara kwa sababu tuliona watu wanaugua, tunaona watu wanakufa. Kwa hiyo tukaona ni bora basi ku risk hiyo situation, kuangalia hiyo situation kwa kuchanja kulingana na jinsi wataalamu walivyokuwa wanatueleza.
Okay.
Ndiyo.
Kuna wataalamu wa afya ambao wamekuwa wakituambia kwamba kwa kundi la walimu ni kundi ambalo lina riski kubwa zaidi, kwa sababu mwalimu kwa kazi yake ya kila siku anakutana na watu wengi, kwa maana ya wale wanafunzi. Kwa maana kwamba kwa mfano kama mwalimu anafundisha labda kwa siku ana session kwenye madarasa 4 ambao tuseme kwa wastani yana wanafunzi labda 50 50, maana yake kila siku ana contact ya watu 200, ambao maana yake riski yake ya kupata kirusi inakuwa ni kubwa zaidi. Lakini pia vice versa is true kwamba na yeye akiwa amepata kirusi, hatari ni kubwa zaidi ya kupeleka kwa watu wengi zaidi. Wewe kama kiongozi wa ili kundi, kuna kesi ambazo umeziona za moja kwa moja za walimu ambao wameathirika na ugonjwa huu?
Ni kweli nimeona baadhi wakiugua, lakini pia kuna watu wamekufa.
Okay.
Watu wamekufa na wamepoteza maisha.
Kuna walimu ambao wamepoteza maisha.
Wamepoteza maisha kwa swala hili. Na ukiangalia walimu ndio wanakutana na makundi makubwa kuanzia wanafunzi. Wataalamu wetu, naona nyewe wote hapa wataalamu kasoro mimi ambaye najua kufundisha.
Na wewe ni mtaalamu kwenye eneo hili. Kwanza hao wote ni watoto wako.
Bila mwalimu hakuna mtu.
Sawa. Kwa hiyo wataalamu ninyi mlitueleza kwamba pamoja na kwamba watoto wadogo sio rahisi sana kufa, kuona vifo kwa watoto wadogo, lakini wanaweza kawa na maambukizo na wanaweza kaambukiza. Kwa hiyo hilo kwanza kwetu sasa ni shida, kwa sababu si walimu muda wote tuko na wanafunzi. Madarasa yetu kama mnavyoyajua, kwanza madogo, hayana hewa kwa baadhi, lakini pia wanafunzi ni wengi. Wanafunzi katika madarasa ya kawaida, madarasa hasa baada ya uhamasishaji mkubwa, wanafunzi wanakuwa 50 mpaka 100 katika darasa moja. Lakini pia tunahamasisha walimu wafundishe kwa njia ya Ile njia shirikishi. Njia shirikishi ni pamoja na wanafunzi wenyewe kwanza kukaa pamoja, kujadiliana pamoja, na mwalimu pia ana fursa hiyo ya kupita kwa wanafunzi.
Okay.
Sasa ule muda wa kupita mwalimu kwa mwanafunzi mmoja mmoja darasani, tayari anakuwa karibu na wanafunzi, na huwezi ukajua kwamba hao wanafunzi tayari wana uambukizo au hawana. Lakini pia madaftari yale yanakusanywa, mwalimu anakwenda kusahihisha rundo la madaftari yale yameshikwa na wanafunzi na kadhalika. Na huwezi ukajua kwamba watoto hao wametoka katika familia gani na hiyo familia iko safe kiasi gani. Na familia zetu zina familia za watu 5 hadi 10 na kadhalika, sababu sisi ni familia kubwa, tunaishi na bibi na babu, mjomba na kadhalika. Na huyo babu, mjomba na kadhalika unakuta pengine naye ana kazi zake, mwingine anafanya kazi Kariakoo, mwingine Manzese na kadhalika. Jioni wanakusanyika pale na mtoto yuko pale. Sasa angalia jinsi uambukizo unavyoweza kuwa mkubwa, uambukizo. Lakini mimi pia kama mwalimu nikitoka naenda kwenye familia yangu, nikitoka pia naenda kwenye jamii. Kuna mwalimu mmoja ambaye pia alikuwa MC na akaenda kwenye UMC akatoka huko na ugonjwa na bahati mbaya amefariki. Ni mfano mzuri. Kwa hiyo tunaweza tukapata magonjwa kupitia wanafunzi wetu, kupitia familia za wanafunzi, lakini pia kupitia jamii. Na ni vema sisi walimu tujue na tuhakikishe kwamba tunakwenda kuchanja. Hilo ndio naweza nikasema. Asante sana. Yeah.
Okay. Na hapo hapo ningependa unipatie ufafanuzi kidogo mwalimu, kwa sababu wewe ni kiongozi wa walimu wengine kwa maana ya nchi nzima ya Tanzania.
Ndio.
Nadhani wewe ni mtu sahihi kutusaidia kwenye hilo eneo.
Ndio.
Kama mifano halisi inaonekana, unatuambia ni kweli kuna walimu wamepoteza maisha na wengine wamepata madhara ya kiafya.
Yeah.
Lakini bado kwa upande wa pili tunaona bado kidogo kuna kama wasiwasi wa wengine kwenye swala la kuchanja. Kuna vitu gani ambavyo labda mkizungumza nao kwa baadhi ya ambao hawajachanja na wana wasiwasi wanakuwa wanavizungumzia, labda msingi wa wasiwasi wao ni nini?
Tuseme kila mtu yeyote anaweza akawa na wasiwasi, binadamu yeyote kwenye mabadiliko yoyote, jambo ambalo linaingia mwilini kwake lazima awe na wasiwasi kama hajazoea. Lakini kama jambo umelizoea toka kukua kwako, unalipokea tu kawaida. Hili jambo ni jipya kama ulivyosema kwamba limeingia nchini kwetu toka mwaka jana, lakini pia na mazungumzo ya hapa na pale. Lakini niseme walimu ndio waelewa zaidi, ndio wanaotakiwa kuhamasisha na kuelewesha jamii, kwa sababu jinsi ambavyo wataalamu wanatuelewesha, lakini pia yale madhara ambayo tunayaona, ni vyema sisi kwanza tuelewe, alafu tukubali kwenda kuchanja, na baada ya hapo sasa tuendelee kuhamasisha wenzetu katika jamii, kwa sababu mwalimu akisema, na unavyojua walimu wako mpaka vijijini, mpaka kwenye vitongoji na kadhalika.
Ndio.
Kwa hiyo mwalimu akieleza kwamba ni vizuri kuchanja, kwamba kuchanja kunapunguza, unaweza ukaambukizwa sawa, lakini ule ukali wa maradhi yale ukawa sio mkubwa sana. Wakielimisha hivyo na kutoa mfano kwamba mimi mwalimu nimechanja, hata mzazi akija pale kumuona mtoto au kupata ushauri juu ya mtoto anaanza kumuelewesha. Kijijini kule tukiwa na vikao vya kijiji, mtu anaweza akasema, mwalimu anasemaje, tumsikilize mwalimu. Kwa hiyo hata katika vijiji vyetu, katika vikao vya kawaida, hata kanisani tunapewa uongozi na kadhalika. Kwa hiyo tuko kila mahali, tuko kila mahali. Kwenye siasa walimu tupo, kwenye jamii tupo, lakini pia kwa wazazi, na mara nyingine tunafanya vikao vya wazazi. Licha ya vikao vya wazazi, watoto pia tunaendelea kuelimisha. Ile elimu inatoka kwa mtoto inakwenda kwenye familia moja kwa moja, inasambaa kwenye familia kupitia kwa watoto wetu.
Inasambaa.
Kwa hiyo ni vema walimu kwanza tuelewe na tuwe na courage ya kusema tukachanje, lakini pia tuelimishe na wengine, kwa sababu kwanza tunaheshimika, tunakubalika, na tukieleza jambo tunaweza tukaeleweka. Hilo ndio naweza nikasema kwa upande wa walimu.
Asante sana. Nadhani umeiweka vizuri Mwalimu Dina. Lakini kitu kimoja tu, pole kwa sababu inawezekana na kuonea na kubana, lakini kwa sababu ya umuhimu wa taasisi kwa maana ya chama ambacho unakisimamia na ukubwa wake.
Ndio. Hapana, karibu. Sawa sawa. Sawa sawa.
Najua unakaa na wanachama wako ambao ndio walimu. Vitu gani ambavyo at least kama umepata hata kuokota okota, hata kama ni kimoja viwili, ambavyo unaona kabisa wanavizungumza kama bwana, mimi nina wasiwasi na hiki, na wasiwasi na hiki. Natamani tupate hiyo kwa sababu tumepata fursa ya kuwa na hao wataalamu. Inawezekana kwa wewe kutupatia hizo hata kama ni moja, mbili, tatu, hawapo hawa ndio shughuli yao leo watusaidie.
Asante sana. Asante sana. Kuna mambo kadhaa ambayo wanaongea. Kwanza wanasema yani kwamba ule ugonjwa ukiingia mwilini, ukija kupata chanjo Unaweza baadaye, wengine wanasema unaweza ukawa tasa, wengine wanaweza wakasema kwa watu wengine wanaweza wakapoteza nguvu, sijajua nguvu gani, lakini wanapoteza nguvu.
Una uhakika na aina ya nguvu zinazozungumziwa?
Sina aina ya nguvu zinazozungumziwa, lakini wengine pia wanasema baada ya muda, yani ule ugonjwa utakuja kulipuka na utakuwa na hali mbaya zaidi, na kadhalika na kadhalika. Lakini wengine pia wanasema labda kuna agenda ambayo imejificha ndani kwamba je, Waafrika ndio tunatakiwa ili tumalizwe katika kipindi, baada ya kipindi fulani hicho kitu nani hiyo chanjo ije kureact kwenye mwili. Kwa hiyo hakuna majibu, hatuna majibu, lakini wataalamu wametuhakikishia kwamba ni safe. Hata Mama Samia ameeleza siku akasema, mimi mwenyewe nina familia, nina watoto, lakini pia taifa linanitegemea, mimi nachanja kwa baada ya yeye kupata elimu na kuelewa. Kwa hiyo na chanjo haijaanza leo, tuseme tu kwamba aina ya chanjo ilivyokuja haraka haraka, pia wamesema mbona imekuja, mbona utafiti mpaka miaka 10, miaka 10 na zaidi ndio utafiti tunasema sasa hii ni chanjo.
Ndio.
Hivi haraka haraka utafiti umefanyika lini? Alafu ugonjwa tu ulivyoanza pia wakasema haya madawa yalitengenezwa lini? Haya ndio maswali ambayo wanajiuliza. Yaani ugonjwa unakuja tayari na chanjo hapo hapo, au walishatengeneza ili sasa watimize lile lengo lao. Kwa hiyo ni maswali madogo madogo yana sense kwa sababu unaangalia, lakini sasa kubwa zaidi tunaangalia jinsi watu wanavyoangamia.
Ni kweli.
Tumepoteza familia zetu, ndani ya familia zetu watu wamefariki, watu wameugua, na tunaona jinsi hili gonjwa pia linavyorudisha nyuma maendeleo, kwa sababu tunashindwa kuwa huru, tunashindwa kuchanganyikana, tunashindwa kufanya nini, na uchumi unazidi kushuka. Kwa hiyo ni vyema tuchanje.
Sawa sawa. Asante sana mwalimu. Jamani, nadhani ameiweka vizuri eh? Kwa sababu zuri mwalimu ndo mimi na mwalimu hapa ndo ambao kidogo hatupo kwenye afya huko, lakini linatuhusu.
Naam.
Nilikuwa namchokoza kidogo, nimembana kwenye hilo eneo la mwisho kwa sababu nilitaka tupate msingi, at least mtusaidie nyinyi wataalamu mko hapa. Tumeona maeneo ambayo ame highlight. Sawa eh? Kidogo natamani kama tungeweza kuongezea. Amegusia kwenye baadhi ya maeneo. Kwa mfano amezungumzia swala la ugumba ambayo inaingia kwenye masuala ya afya ya uzazi na vitu kama hivyo.
Ya uzazi, yes.
Amezungumzia kitu kama labda kuna ajenda ambayo imejificha. Amezungumzia labda chanjo kwamba imetengenezwa kwa uharaka. Sasa kama tungeweza kusaidiana kwenye hilo eneo. Natamani labda tunge kwenye eneo la wakunga. Mr. Jafari,
Naam.
wasiwasi huu wa ugumba ni ishu ambayo sijaisikia tu kwa mwalimu Dina peke yake. Hata mtaani ni kitu ambacho kinazungumziwa. Wewe kama mtu ambaye wewe mwenyewe kwanza kitaaluma ni mkunga, lakini pia unasimamia taasisi, manake una uzoefu wa muda mrefu. Hii kitu imekaaje? Labda tusaidie pia kuondoa wasiwasi kwa baadhi ya watu ambao wanaamini kabisa kweli bwana, ukichoma chanjo inaweza ikasababisha ugumba.
Anachokisema Mwalimu Dina kwa kweli ni kwanza nitoe barakoa inaweza kusikika vizuri.
Ndio.
Anachokizungumza Mwalimu Dina hapa ni swala ambalo wengi wamekuwa wakizungumzia, lakini haya maneno yanakuwa yanazungumzwa ni kwa sababu tu wengi wanakuwa wana taarifa za kutosha kuhusiana na ugonjwa wenyewe jinsi ulivyo. Wanazungumza sana kuhusiana na swala la ugumba, sijui wanakuwa tasa, wengine wanasema nguvu za kiume zinapungua. Hii ni kwa sababu hawajajua kabisa ule ugonjwa wenyewe ni nini unasababisha. Chanjo haisababishi hayo mambo wala haina hayo madhara, isipokuwa chanjo, tunachoma chanjo ili tuweze kujijengea kinga mwilini. Sasa kinachotokea ni nini? Ndio maana wanakuwa wanazungumza maneno kama hayo, ni kwamba kile kirusi chenyewe cha korona ndicho ambacho kinaweza kusababisha hayo matatizo. Kwa namna gani? Kirusi cha korona kipindi kinapokuwa kinaingia mwilini kwa kupitia kwenye pua, mdomo, kinakuwa kinataka receptors ambazo ni protein ambazo tunasema ni ACE2 receptors ambazo mara nyingi huwa zinapatikana kwenye mapafu, ambapo ndio ziko zinapatikana sana, lakini pia kwenye sehemu nyingine za muhimu za mwili kama moyo, figo, kibofu cha mkojo, kwenye mfumo wa uzazi.
Kwa hiyo hivi virusi vinavyokuwa vinaingia vika bind na hiyo protein, ina maana vikishafika katika hayo maeneo ndio vinaweza vikasababisha madhara makubwa. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba ukipata chanjo tunakuwa tunakupunguzia ile kasi ya hayo maeneo kuharibika. Ndio maana nasema unaweza kupata ugumba. Kwa sababu gani? Kile kirusi tayari kimeshaingia na kimeshaenda kuharibu kwenye ule mfumo, kwa sababu hamna kinga yoyote mwilini.
Ndio.
Lakini ukishapata chanjo, ina maana tayari unajijengea uwezo wa kujilinda. Hata kama kile kirusi kikiingia, ina maana ile nguvu ya kuweza kuathiri zile sehemu inakuwa ni ndogo, tofauti na kutopata chanjo kabisa.
Kwa hiyo unachokisema Jafari, kama nimekuelewa vizuri, sawa, ni kwamba wakati sisi labda wengine tukiwa tunafikiri kwamba chanjo ndo ambayo inaweza ikasababisha ugumba, si ndio hivyo? Kimsingi unasema kirusi ndicho kinaweza kusababisha ugumba.
Ndicho ambacho kinasababisha na si chanjo.
Okay. Ni kwenye hilo la afya ya uzazi, nadhani Dr. Lilian unaweza ukatusaidia kwa sababu kadha wa kadha. Kwanza of course we ni mwanadada, lakini pia ni kwa maana ya kitaalamu umejikita kwenye eneo la we ni bingwa kwenye magonjwa ya kina mama pamoja na masuala ya uzazi. Kirusi chenyewe kama kirusi, huyu sasa ametuambia kwenye eneo hilo la zaidi la nguvu ambazo mwalimu Dina hajui ni nguvu zipi. Natamani kusikia kutoka kwako kwenye eneo la let's say mwanamama ambaye ni mjamzito, sawa, na maeneo yote ya mwanamama kwenye masuala ya uzazi, kirusi chenyewe kina athari gani? Kwa sababu najua bado pia pamekuwa na wasiwasi wa baadhi ya kina mama kwenye kuchanja. Tunaambiwa kidogo nao namba zao kwenye idadi ya wale wanaochanja kwa kina mama kidogo nao bado iko nyuma kidogo. Labda inawezekana ni kutokana na wasiwasi wa vitu kama hivyo, kuhofia masuala ya uzazi na vitu kama hivyo.
Asante Siza. Kama alivyosema mwenzangu, virusi hivi vya korona si tu kwamba vimesababisha madhara kwa makundi mengine na kuacha wanawake salama. Tumeona wanawake wengi sana wakiathirika, hasa wajawazito. Kwa mfano kwenye lile wimbi la pili lililokuja, wimbi la kwanza kidogo halikuwa kali sana kwa wajawazito, lakini wimbi la pili lilileta athari nyingi sana kwa wanawake wajawazito.
Okay.
Na tulipata vifo vingi sana vya wajawazito na watoto ambao wengi walifia tumboni, kwa sababu ikimpata mwanamke mjamzito hali inakuwa tofauti na mtu wa kawaida, kwa sababu mwanamke mjamzito mwenyewe tayari anakuwa na changamoto zake kwa sababu tu ya kuwa mjamzito. Kuna riski nyingi, anakuwa na hatari ya kupata presha ya kupanda, hatari ya kupata kifafa, anakuwa na hatari nyingi kulingana na mfumo wa damu na mfumo mzima wa mwili wake unabadilika. Kwa hiyo kirusi kinapoingia, kama alivyosema, zinaathiri sehemu mbalimbali na kwenye mapafu pia. Na tunafahamu mtu akiwa mjamzito kidogo, kadiri mimba inavyokuwa kubwa, hata upumuaji wake pia na wenyewe unaweza ukawa na shida. Kwa hiyo hata tumeshuhudia vifo vingi, tumepata challenge kubwa, yani namna ya kuwahudumia wale wanawake ambao wanakuwa wameathirika na virusi vya korona, kwamba tumuokoe nani sasa kati ya mama na mtoto, umchague nani? Manake wote wapo katika hatari.
Okay.
Na namna ya kumzalisha yule mama, je, tumfanyie operation au tumwache azae kawaida? Tumwache azae kawaida, bado ana shida ya kupumua. Kwa hiyo kidogo tulikuwa kwenye mkanganyiko. Lakini nipende kutoa shukrani kwa, na kipindi hicho pia hata dunia nzima ilikuwa bado haijaweka msimamo kama wajawazito wachanje au wasichanje, kulingana na mabadiliko ninayokuambia.
Wasichanje. Ndio.
Kwa mfano hata mfumo wa damu wa mwanamke unakuwa una hali ya kuganda. Kwa hiyo sasa ikawa ni changamoto, na tukawa tunasema sasa, je, wapewe chanjo au wasipewe dunia nzima. Kwa hiyo hata sisi tunashukuru chama chetu cha madaktari bingwa wa kina mama waliliona hili tatizo, na hasa baada ya ile wimbi la pili. Kwa hiyo walikaa chini wakafanya tafiti na kupitia maandiko mbalimbali sehemu za dunia inasemaje. Mwisho wa siku wakaona kwamba athari za kuchanja ni ndogo sana ukilinganisha na kumwachia mwanamke achanje na kumuokoa kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo ndio likatoka tamko sasa na wizara ikalibariki kwa sababu lilisimamiwa na mabingwa, na ndio sasa ikaruhusiwa sasa.
Okay.
Kwa hiyo hivi karibuni tu wanawake pia wameruhusiwa ambao ni wajawazito Kuweza kuchanja, na tumeona wengi tu wana respond, wanaenda wanapata hiyo chanjo. Kwa hiyo kiukweli tulipata shida kubwa kwenye wimbi la pili, athari nyingi zilitokea, wengi walipotea.
Na Dr. Lilian, ili kwenye ile hatua ya ujauzito, sababu mnatuambia nyewe wataalamu kwamba kila kwenye ile miezi 9 kila hatua inakuwaga na mambo yake mpaka unafika ile miezi 9 wakati wa mjamzito kujifungua. Ni hatua gani ambayo inakuwa na complication zaidi hasa huyu mama mjamzito anapokuwa amepata kirusi cha corona
Akiwa kwenye kile kipindi cha kuelekea mwishoni, yani ile hatua ya tatu,
kuelekea kujifungua?
kuelekea kujifungua.
Ni nini kinatokea?
Sasa pale kuna vitu vingi, kwa sababu tayari ule ujauzito unakuwa umekuwa mkubwa. Tunasema kadiri ule uzazi unavyopanda juu na pia una compress, yani unabana mfumo wa hewa, kwa sababu zile lungs ambazo ndo target kubwa ya virusi zinakuwa zinaathirika pia.
Okay.
Kwa hiyo na kirusi akiingia ndani yake, kwa hiyo kunakuwa kuna vitu vile ambavyo vinaenda kusababisha madhara makubwa. Kwa hiyo kwenye ile hatua ya tatu ya mimba pia inakuwa ni ya athari kubwa.
Okay. Dr. Elisha Osati, najua pia pamoja na harakati nyingine ambazo unazifanya hasa kwenye kutusaidia sana kwenye masuala ya awareness. Bado unatibu pale Muhimbili na najua pia katika sehemu ya huduma ambayo unaitoa pia unapitapita kwenye wodi za kina mama. Una baadhi ya mifano halisi ya hili ambalo anazungumza Dr. Lilian kwenye upande wa athari ambayo anakutana nayo mama mjamzito anayekuwa amepata kirusi cha corona hasa kwenye wakati aidha wa ujauzito ama anapoelekea kwenye hatua ya kujifungua.
Nashukuru Siza. Anachokisema Dr. Lilian nafikiri labda nikiongezea, ni kipindi ambacho tume either wimbi ya kwanza hata I mean wimbi ya pili hata wimbi ya tatu tulipata kina mama ambao wanapata hiyo severe COVID, ambao wanapata ile corona kali.
Ndio.
Sasa hawa ni wale ambao unakuta mapafu sasa yameharibika, na kwa hiyo nguvu sasa hata ya kusukuma mtoto zinakuwa zipo kwa sababu mapafu yameharibika. Lakini pia hata ukisema umfanyie operation, matokeo baada ya operation zinakuwa ni changamoto. Kwa hiyo tulipata wagonjwa wengi ambao tumeona walikuwa katika hiyo critical area, na kwa kitaalamu tunasema ilikuwa ni medical dilemma. Yaani unasema tumtoe mtoto au tumuokoe mama. Kwa kuna hizo scenario ambazo tulizipata. Nafikiri ndio pia ilipelekea chama cha wataalamu wa magonjwa ya kina mama kuweza kukaa na kujadiliana sasa, kwa baada ya kuangalia wale wagonjwa ambao tulikuwa tunawapoteza lakini ambao tulikuwa tunawaokoa, kwa kuangalia kutoa mapendekezo kwamba hawa ili tusifikie huku, basi tuweze kushauri wamama waweze kupewa chanjo, kwa sababu itatusaidia tusifikie kwenye hatari hiyo ya kuchagua sasa tumwache mama au tumwache mtoto. Kwa hiyo nafikiri tumeona hizo sababu nyingi sana. Yaani tumeona hizo scenario nyingi.
Ndio.
Na nafikiri ukiwa daktari ukiwa kwenye hali hiyo inakuwa ni wakati mgumu sana. Kwa sababu na mama anahangaika na unajua kwamba nikimwacha apush hawezi, atapoteza kwa sababu mapafu ambayo yanabeba hewa imeshindikana, haiwezi.
Kwa hiyo unachosema kwa sababu kirusi kinashambulia mapafu, uwezo wake wa kusukuma mtoto ni mdogo.
Yes. Ni mdogo kwa sababu ili uweze kusukuma unahitaji nguvu.
Okay.
Nguvu zinatengenezwa na oxygen. Sasa kama huwezi kubeba oxygen ya kutosha, maana yake huwezi kutengeneza nguvu ya kutosha ya kuweza kusukuma. Lakini pia ukisema umfanyie operation, operation ni katika lugha yetu ya kitaalamu tunaita ni inflammatory, inakuwa na inflammatory phase. Yaani kitendo ambacho mwili pia unatoa kinga zake kwa ajili ya ile operation ambayo imefanyika, na inaleta madhara pia mengine. Kwa hiyo ukimuinga kwenye operation pia madhara pia tuliona yanakuwa makubwa.
Okay.
Kwa hiyo ni kipindi ambacho utaamua either nimtoe mtoto au nimwache mama au nimtoe au nimuokoe mama nimwache mtoto. Kwa hiyo tuliingia kwenye kipindi hicho ambacho ni kigumu sana. Kwa hiyo ndio maana tunasema kulingana na wataalamu wa kina mama walivyoshauri, tuweze kuwashauri akina mama hata wakiwa wajamzito waweze kuchanja, kwa sababu chanjo zile tunazotengeneza ni kinga, yani ni kinga za mwili mtu zinazotengenezwa ambazo zinasaidia sasa kuzuia mtu asipate zile COVID ili asiingie kwenye haya madhara ambayo tumeona kwa wagonjwa ambao tulikuwa tunawahudumia.
Okay.